Hello, what's up people? It's Thursday ya tarehe 9 mwezi wa 7 2020, or we can call it TBT Throwback Thursday, nikikuletea basi story pambe za wakali ambao hadi sasa wana hit kwenye industry music. Basi nitakuwa na wasanii wawili kutoka Tanzania na mwingine kutoka Marekani. In Tanzania napenda kumzungumzia Abdul Sykes au we can call him Mr. Misifa.
Nimeizunguka dunia nikitafuta wa kunifaa.
Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1980 na kwa sasa basi tukikadiria atakuwa na miaka 39 hivi. Tunamjua Dully Sykes kama vile ni mwanamuziki au pia na ni mwanzilishi wa dancehall music hapa Tanzania ambayo ina miondoko ya reggae fulani hivi, na alijulikana kwa hits mbalimbali kama vile Julieta, Salome, Historia ya Kweli na Lea, na nyimbo zake nyingi zilikuwa na historia ya kweli yame. Baada ya albamu yake ya kwanza watu walianza kuita muziki wake Mwanasesele. As we all know sauti yake ilivyo, yani miondoko yake ilivyo na nyimbo zake. That's why people wakaamua kuita nyimbo zake Mwanasesele. Dully Sykes alifanya kazi nyingi sana na amejipatia tuzo nyingi sana ikiwemo tuzo ya mwaka 2011, tuzo ya mwaka 2012 ambapo alipokea Best Male Artist, Best Video na Best Afro Pop Song ambayo ilikuwa ni jumla ya ile nyimbo ya Bongo Flava. Na tunavyojua alikuwa akitoa nyimbo zake jijini Dar es Salaam na ilikuwa ni chini ya lebo inayoitwa The Hub Records, na hadi sasa ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo mbalimbali. So because of those things tumeona anatoa ngoma nyingi sana na hadi sasa anafanya mambo mengi sana, na pia anatamba na nyimbo ambayo inaitwa Weka aliyoimba na Marioo. So kupitia hii tunajifunza juhudi na kutokukata tamaa na pia uhusiano mwema na watu mbalimbali, cause ni sanaa, cause kwenye sanaa ya muziki basi connection kwa watu mbalimbali ni kitu muhimu sana. Basi tukiachana na Dully Sykes tunaweza tukaenda huko nchini Marekani ambako tutamzungumzia mwanadada Beyonce. Beyonce amezaliwa mwaka 1981, ni mwanamuziki, ni dancer, ni actress na anafanya mambo mengi mengi. Pia ameshafanya kazi mbalimbali akiwemo Jay-Z, Destiny's Child na The Carters. So basi kupitia bidada huyu tunaweza tukajifunza mengi kwa sababu pia ni business woman, cause amefanya maendeleo mengi sana akijiendeleza kwenye muziki na pia kwenye swala la filamu kama vile The Pink Panther ya mwaka 2006, Dreamgirls ya mwaka 2006 na nyingine nyingi sana. Na pia tukiangalia alifungua kampuni yake ya masuala ya entertainment, Parkwood Entertainment 2010, ambayo imekuwa ikimuingizia pesa nyingi sana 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 sana. So because of this tunaweza tukajifunza mengi kutoka kwa watu wa zamani ambao wameanza muziki kitambo hadi sasa. Tunatakiwa tuwatumie vizuri kwa sababu they know many things, kwa nini hadi sasa hawajakata tamaa na wanaendelea kufanikiwa. So we need to follow them, to follow their ways. So hizo ni short stories tu kwa wasanii hao, na ukiwafuatilia zaidi utaweza kujifunza mambo mengi sana kutoka kwao tangu walipoanzia hadi sasa walipofikia. So just subscribe channel yetu LIVY Online TV ili kuendelea kupata habari kali kutoka ndani na nje ya Tanzania. You are with me, the one and only queen in the house. You can call me Brina baby.